Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kuichagua VOT Media. Tumechangamka mara zote na wakati huu pia nikupeleke viwanjani kukujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri kunako medani mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Siku ya jana stori kubwa ilikuwa kuhusu klabu ya Young Africans kwenye mchezo wake wa ligi ya NBC dhidi ya wenyeji wa mchezo maafande wa JKT Tanzania, mchezo ambao kimsingi haukufanyika siku ya jana, na sababu hasa ya kutokufanyika kwa mchezo huo ni kutokana na hali ya hewa ambayo imeleta athari kubwa kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha pale jijini Dar es Salaam. Pale Mbweni, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ilipaswa kupigwa mechi kati ya JKT Tanzania dhidi ya wananchi Young Africans, lakini uwanja uliloa tepe tepe, uliloa na mvua ilivyoleta madhara makubwa, maji yakatwama kwa sehemu kubwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kiasi kwamba kamishna mchezo akalazimika kughairisha mchezo, na sababu kubwa ni kwamba mpira ulikuwa hata udundi katika uwanja huo wa Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa taarifa ni kwamba mchezo huo utafanyika siku ya hivi leo muda ule ule wa saa 10 kamili za jioni, na kama ilivyo wazi, kama ilivyo kawaida pia na kama ilivyo kwenye kanuni za ligi kuu ya kandanda Tanzania ni kwamba kama kutatokea sababu ya mchezo kuahirishwa kabla hujachezwa, basi utachezwa siku inayofuata muda ule ule katika uwanja ule ule ama uwanja ambao utapangwa. Lakini bodi ya ligi wenyewe wameupanga mchezo huo kufanyika uwanja ule ule wa Meja Jenerali Isamuhyo majira ya saa 10 kamili za jioni, JKT Tanzania wakiwa wenyeji wa Young Africans kwenye mchezo husika. Mpaka hivi sasa JKT Tanzania hali yao sio nzuri sana kwenye msimamo, wana alama sana michezo waliocheza 22, wakiwa nafasi ya pili kutoka chini, wakiwa zidi alama 5 peke yake Mtibwa Sugar ambao wako chini zaidi kwenye msimamo. Wanahitaji ushindi kwenye mchezo wa leo ili kuweza kusogea. Wakipata ushindi wa alama zote tatu, basi wanaweza kusogea mpaka nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Wananchi Young Africans wapo katika wakati mzuri, kiwango bora sana, wanahitaji ushindi pia kwenye mchezo wa leo ili kuweza kusogelea zaidi ubingwa wao wa tatu mtawalia kwenye ligi kuu hapa nyumbani Tanzania. Komenti yako ni ipi? Maoni yako ni yapi pia kuhusiana na ratiba hii na mchezo huu kupangwa kuchezwa siku ya hivi leo? Weka comment chini hapo, japo wengi wanawaza pia kama hali itaendelea kuwa hivi pale Dar es Salaam itakuwaje? Mechi itapigwa ama italazimika pia kupangiwa tarehe nyingine? Endelea kuwa na sisi. Naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Yale ambayo unastahili kuweza kuyapata ni kupitia VOT Media kwa maana ya upande wa habari, lakini pia vitu vyote vizuri vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, vitu vya chumbani na sebuleni pia vinapatikana hapo. Wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza ndiko ambako wanapatikana. Asante, wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.